Luc Eymael leo atakuwa na kibarua mbele ya Abdul Mingange, kocha wa Ndanda Football Club, kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 10 za jioni majira hayo ndo mchezo unapigwa hapa hapa kwenye dimba la Mkapa, nazungumzia jijini Dar es Salaam, na Yanga hawajasafiri, kwa hiyo Yanga watakuwa wapo nyumbani kuweza kuwakaribisha Ndanda kwenye mchezo huo muhimu sana kwa upande wa Yanga kwa ajili ya kuweza kujiweka vizuri katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Leo Luki ataingia kwa staili gani ama ni kikosi cha aina gani ambacho ataenda kuweza kuanza nacho? Basi nitakufahamisha hapa, nikukaribishe na nikukumbushe kwamba mchezo huo matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Usipange kabisa kuacha kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu utafahamu mengi zaidi, na nikukumbushe pia ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali, basi jiunge kwa kusubscribe. Njoo Twitter pamoja na Instagram yangu, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima ukinifuata hapo, alafu tunaweza kuweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, lakini hata yale ya kwako binafsi ambayo pengine unashindwa kuweza kuyaweka public, basi hiyo ni sehemu sahihi kabisa kuweza kuniandikia kile ambacho nafikiri na mimi kwangu kitakuwa ni sahihi. Tuzitazame taarifa mbalimbali, kubwa zaidi ni mchezo wa leo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga anaingia dimbani baada ya kutoka kutoa sare ya mabao 2-2 kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Namungo Football Club, ambao walionyesha upinzani wa hali ya juu kwa upande wa Yanga na kuinyima Yanga alama tatu na wakafanikiwa kuweza kugawana alama moja kwenye zile alama tatu. Kwa hiyo kila mmoja akaondoka na alama yake moja. Leo mambo yatakuwaje sasa? Kikosi kilichopita cha kocha Luc Eymael kwa tukikitazama ama kwa jinsi ambavyo aliamua kuweza kuanza, golini alisimama kama kawaida Metacha Mnata ambaye ameonekana kuweza kuaminiwa zaidi ama amejihakikishia namba, naweza kusema hivyo, katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Halafu Juma Abdul aliweza kurejea baada ya adhabu yake ya kadi tatu za njano ambazo alikuwa amepewa. Sasa aliweza kurejea kwenye mchezo uliopita, lakini pia Adeyun Salehe, Kevin Patrick Yondani, Saidi Juma Makap ndio ambao walikuwa katika idara ya ulinzi. Halafu viungo ni Faisali Salum Abdallah Feitoto, alikuwa kwenye dimba la katikati pale akiuzunguka uwanja akiwa anacheza holding midfielder, nazungumzia 6, lakini alikuwepo Deus Kaseke ambaye alionyesha kiwango bora zaidi kwenye mchezo uliopita. Haruna Niyonzima ndio ambao walikuwa wakiongoza safu ya kiungo pale mbele, Ditram Nchimbi, Balama Mapinduzi pamoja na PS Machine, namzungumzia Patrick Siboma, na ndivyo ambavyo Luc Eymael aliona kwamba hao ndio wachezaji waliokuwa fiti kuweza kuanza kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Namungo Football Club. Farouk Shikalo ambaye ameendelea kuweza kusotea kwenye benchi ama kwenye wachezaji wa akiba, alikuwa mchezaji wa akiba Tarik Seif Kiakala, Ali Mtoni Sonso, David Molinga Falcao, Abdullah Azizi Makame Bui, Mrisho Alfa Ngasa, Anko Mzee wa Enjoy Soka pamoja na Rafael Daudi nafikiri. Hawa walianzia benchi kwa upande wa Yanga kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Namungo Football Club. Na ukiangalia kwenye kikosi hiki ambacho Luc Eymael aliweza kuweza kuingia nacho kilikuwa kina mabadiliko kwa maana ya Juma Abdul alionekana kuweza kurejea kwenye mchezo, lakini pia aliweza kuanza pia Kevin Patrick Yondani kwenye mchezo mwingine mfululizo ama mara nyingine mfululizo, na pia kwenye mchezo uliopita alikosekana Lamine Moro ambaye alikuwa na umeme, na nafikiri kadi yake nyekundu inaishia mchezo wa leo ama baada ya mchezo wa leo, na baada ya hapo basi michezo inayofuata ataendelea kuweza kucheza. Lakini pia kuna taarifa niliiona kwamba amepewa tena fine ama amepigwa fine na inahusisha pia yeye kuweza kufungiwa, na nitakufahamisha kwenye taarifa zetu nyingine kuhusiana na taarifa ambayo inamhusu Lamine Moro. Hicho ndicho kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita. Leo mambo yatakuwaje ama kocha Luc Eymael ataanza na nani? Je, Metacha Mnata ataendelea kuweza kukaa golini?
Inaaminika hivyo, lakini pia Juma Abdul ambaye amekuwa kwenye kiwango bora zaidi huenda akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Adeyun Salehe kama kocha ataendelea kuweza kumwamini na kama Jafar bado hajawa kwenye urejeo ule mzuri, huenda Adeyun Salehe akaendelea kuanza ama akapata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha leo. Kevin Patrick Yondani Cotton Juice anatarajiwa pia kuwepo dimbani, lakini pia Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu pia amejihakikishia namba mbele ya Luke ML kwenye safu hiyo ya ulinzi. Viungo Faisal Salum Feitoto sina shaka naye huenda akaanza kwenye kikosi cha kwanza michezo yote ambayo ameanza ama kocha aliyompa nafasi ameonekana kuwa kwenye kiwango kizuri zaidi, lakini pia hivyo hivyo kwa Deus Kaseke ambaye mchezo uliopita pia aliweza kung'aa na ule mchezo mwingine ambao alicheza dhidi ya Mwadui pia aliweza kuonyesha kwamba ni kama Deus Kaseke ameanza kurejea hivi, lakini pia Haruna Niyonzima kila mtu anafahamu kuhusiana na kile ambacho anacho, hakuna shaka. Ditram Nchimbi kama kawaida. Balama Mapinduzi ametajwa ni mchezaji aliyeumia kwenye mazoezi ya mwisho jana. Sasa uhakika wewe kuanza leo nafikiri utakuwa ni mdogo, lakini kama kocha ataona kwamba majeruhi aliyoyapata hayamfanyi yeye kuweza kukaa nje, basi huenda tukamwona Balama Mapinduzi Patrick Siboma na pia akianza, na huenda leo tukaona mabadiliko kidogo, David Molinga Falcao akaanza kwenye kikosi cha kwanza baada ya mchezo uliopita kuweza kuanzia bench na kuja kuweza kusawazisha ama kuifanya Yanga kuweza kumaliza ikiwa na sare ama mabao mawili ambayo tayari walikwisha kuweza kutanguliwa na Namungo Football. Na Molinga alivyoingia aliweza kuweza kuwarudisha Yanga mchezoni na mpaka dakika 90 zilivyoweza kumalizika Yanga 2 Namungo Football Club ilikuwa pia na mabao mawili. Leo itakuwaje? Tusubirie tuweze kuona kikosi ambacho kocha Luki ataamua kuweza kukichagua ama wale ambao ataamua kuweza kuwachagua, lakini nikukumbushe Lamine Moro bado ataendelea kuweza kukosa mchezo siku ya leo, lakini pia atakosekana BM3, namzungumzia Bernard Morrison ambaye yeye bado anatumikia adhabu ya kukosa michezo miwili na ile faini ya shilingi 500,000 ambayo aliweza kuadhibiwa kwa kosa ambalo alifanya dhidi ya mchezaji wa Tanzania Prisons. Nafikiri ilikuwa ni kabla ya corona haijaingia. Kwa hiyo maamuzi iliweza kuweza kukaliwa na kamati ya nidhamu na ikaamua hivyo. Kwa hiyo Bernard Morrison ataukosa mchezo pia wa siku ya leo, na adhabu hii ya Morrison ilianza kutoka kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo wa pili ambao ndio utakuwa wa mwisho, na baada ya hapo tutaona kama kocha ataamua kuweza kumtumia ama kocha atakuwa na mipango naye, basi tutamshuhudia kwenye michezo mingine ambayo itafuata ya Yanga. Balama Mapinduzi kama ambavyo nimekuambia, huenda akaanza, lakini pia huenda asianze kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipokea za mwisho jana kabla ya leo, yani baada ya Yanga jana kuweza kufanya mazoezi, Hassan Bumbuli aliweza kuzungumzia na kuweka wazi kwamba Balama Mapinduzi aliweza kuweza kupata majeruhi. Kwa hiyo huenda akawepo ama asiwepo kwenye mchezo wa siku ya leo. Kipi tukitarajie kuweza kukiona baada ya zengwe ambalo limekuwa likiendelea, baadhi ya nyota wa Yanga, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Leo mambo yatakuwaje? David Molinga ambaye pia amekuwa topiki ama amekuwa mjadala, anazungumziwa baada ya mchezo uliopita. Je, leo ataaminiwa na kuweza kupewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza? Na je, atakuwa na maajabu ama mambo yatakuwaje? Tusubirie majira ya saa 10 kamili mchezo ambapo utaanza, lakini pale ambapo Yanga watakuwa wametangaza wale wachezaji ambao wataanza nao kwenye kikosi chao cha kwanza. Na baada ya hapa ama baada ya mchezo wa leo Nitakupa ratiba au nitakufahamisha kwamba Yanga mchezo unaofuata atacheza na nani ama atamkabili nani. Je, atasafiri ama ataendelea kuweza kusalia hapa hapa jijini Dar es Salaam? Yote utayafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV, sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa haraka sana nipitie baadhi ya maoni ya wadau wetu wenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na Isaya Godson anasema kwamba safi sana engineer, kama vipi akae benchi mpaka kiwango chake kife, sajilini vifaa vingine. Amezungumzia kuhusiana na taarifa ya Bernard Morrison. Lakini Omari Bakari yeye ameandika anasema kwamba ndio maana mpira wetu hausogei mbele Tanzania kwa sababu ya fitina za kijinga. Simba ni waharibifu sana katika soka la Tanzania na kuwaharibia wachezaji pamoja na malengo yao. Huyo ni Omari Bakari, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Lakini asante kwa Mohamed pia maoni yako. Petro Mwalongo ameandika anasema kwamba Molinga yupo vizuri, apewe nafasi atafanya makubwa zaidi. Ndivyo ambavyo amepenyeza maoni yake. Na Jonas James yeye ameandika anasema kwamba wataelewa tu. Lakini Chazi Shekibula, asante kwa maoni yako. Lakini asante kwa Heriel Naiso na Samueli Simon na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao na nafasi ya wewe pia kuweza kufanya hivyo, na mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Saa 10 kamili nikukumbushe mchezo wa Yanga dhidi ya Ndanda. Matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikwambia asante sana kwa muda wako, hata kama dakika moja.
Wape salamu.